Unaitwa nani?
George Mutua.
Ongea kwa sauti.
George Mutua.
George Mutua. Nyumbani ni wapi?
Nikasee nikasee huko Mwingi.
Eh? Kase Meru.
Mwingi.
Mwingi. Watu wenu wanajua uko hapa?
Eh, wanajua.
Hmm?
Wanajua.
Hmm. Wanajua uko hapa kwa street? Hmm?
Walijua nilikuja kuchangisha pesa.
Ulikuja ku?
Kuchangisha pesa kununua dawa.
Chang. Dawa ya nini?
Arthritis.
Arthritis. Oh, miguu imefura. Ah, pole. Nataka upelekwe hospitali uangaliwe. Ili madaktari wata advise. Ni pesa ngapi hiyo?
Sina hata shilingi moja.
Ni pesa ngapi ya arthritis ulikuwa umeitishwa mzee?
Ni kwanza nilitibiwa Ongata Rongai shilingi 2,000 na kitu.
So ni pesa ngapi unahitajika saa hii?
Saa hii mpaka daktari aseme.
Hmm?
Mpaka daktari aseme.
Ati mpaka?
Daktari aseme.
Daktari aseme?
Kwa maana hii ya mwisho ilikuwa ya 2,600.
Sawa, nataka uende hospitali. Daktari wataangalia, watakuandikia madawa. Mtoto na focus na wapi?
Lakini hata hivyo sina hata shilingi moja ya kununua dawa moja.
Eh?
Kwa maana wanaziuza ni tablets.
Tutakusaidia. Hmm?
Wanaziuza ni tablets.
Tablet moja ni ngapi?
Ilikuwa kwa sasa vitu zangu hata ziliibiwa siku hiyo nilifika hapa.
Eh? Uliibiwa?
Eh, kila kitu.
Kila kitu na simu?
Yote.
Kwa hivyo uliibiwa ukaachwa kwa street?
Eh.
So mkiangalia huyo mzee, wale wananitizama na wale mnamjua, huyo mzee alikuja Nairobi kuja kutafuta usaidizi apate madawa. Fika kwenye jiji ameibiwa kila kitu mpaka simu kwenye street. Wale mnamjua anatoka Mwingi, kwa majina anaitwa nani?
George.
George Mutua. Mutua. Simu amenyang'anywa, kila kitu amenyang'anywa na anahitaji pesa anunue dawa. Namba yako ya simu watu wa kutumia ndio kirenew ama hujui hiyo namba? Uko na ID?
Saliende.
Hmm?
Mizigo zilikuwa mahali pamoja mpaka fomu zile za hospitali.
So nataka tukusaidie upeleke hospitali utibiwe kama Mkenya wa kawaida. Serikali itakushughulikia. Ndio maana niko hapa. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. But sometimes huwa anasaidia watu kama nyinyi nikiwapata kwenye streets, kwa sababu ndio tusafishe Nairobi, lazima pia na nyinyi tuwatoe kwenye streets ili mpeleke kwenye hospitali. Kama wewe uliibiwa, umekosewa sana, umekaa siku ngapi hapa?
Tangu sasa.
Hmm?
Tangu sasa.
Unalala wapi?
Hapa hapa.
Unalala hapa? Na ukinyeshewa? Sawa, ambulance imefika, unaenda hospitali sasa mzee. Oh, ni wewe?
Hata mimi unichukue na Morara hapa.
Oh, ndio chairman hapa. Hapo sawa. Eh. Unaweza tembea? Acha tulia, tulia utasaidiwa. Mzee. Tulia utasaidiwa. Utasaidiwa.
Hmm?
Weka vitu hapo vizuri mzee. Pelekwe hospitali. Mzee akikaa hapa anaweza hata kufa. Mzee akiacha hii baridi inaweza muua. Mzee, utasaidiwa, utakuwa sawa. Ile kitu naomba kama Wakenya, ukiona mtu kama huyu kwa njia, usimuignore, muulize. Unaweza pata ni simu moja utapiga umsaidie. Kama huyu alikuja akaibiwa, amenyang'anywa kila kitu, alikuja kutafuta pesa. Na wacha tumpeleke hospitalini, unaweza msaidia apate hizo dawa arudi Mwingi, alipiwe fare arudi nyumbani. So I'm just asking you Kenyans, kumulika hawa Kenya hivi watu waone hawa wanaonekana. All these Kenyans. Mapema. So wacha tusaidie watu kama hawa watoke kwenye streets, kwa sababu si kila mtu ako na painful story mkiwaona kwenye streets. Hao watu wanateseka, hao watu wanalia. So kama Wakenya tupendane. Unajua kuna kitu moja mimi hujiuliza.
Mbona Waislamu wakiona Muislamu anateseka kwenye streets, mgonjwa hivi wanamsaidia? Wahindi wakiona Muhindi mwenzao, sijaona Muhindi chokora hii town, kunaye, wanawasaidia. Lakini sisi Wakristu hatupendani. Mkristo ukiona mwenzako unamsema acha atajisaidia. Tusaidiane kama Wakristo. Tuige dini zingine vile wanafanya. Mzee.
Wahindi wagonjwa wako kwa ndani.
Mzee utasaidiwa.
Zote.
Hello. Hello. Iende chini.
Aca nĩyo ndĩroka gũtwara. Gĩtiyo ngũkwĩraga.
Focus, focus.
Mambo ni vula hapa. Mambo ni vula.
Sasa uko sawa?
Along lino.
Msupport, msupport.
Siku zombo.
Saidia.
Pole pole pole. Ilikuwa leo dunia ilikuwa isha.
Shika, shika, shika wheelchair kwa nguvu yako, kwa mikono mbili. One, two, go. Achilia sasa, iko sawa.
Mzee, sasa uko kwa mikono ya serikali, utatibiwa. Nitafuatilia nihakikishe umetibiwa. Uko sawa. Si unaona hata serikali imekujia. We are here to support you as a government. Utakuja kwa
Hata nikakuja jana nikaambiwa nikuje
Sawa, utakuja. Mimi sipeanangi appointment. Kuja masaa ya asubuhi.
Oye Mosi.
Huyu anaenda kupewa chakula huko. Mahali anaenda ni hospitali. Sasa.
Unabebwa Enyewe uko live baba.
Eh? Na nani? Nani Makarau.
Bigi tunanyanyaswa hapa sana Bigi.
Nani anawabamba? Makarau. Sawa, hiyo message nitafikisha kwa
Bwana leo.